Tuna Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Emedi. Jioni ya leo, mchana wa leo natamani nizungumzie kuhusu mambo mawili ambayo nitayazungumzia, ambapo yanasema unaziri katika ndoa. Unaziri katika ndoa. Unaziri katika ndoa, ni vizuri kuelewa unaziri hapo kwenye harusi kwamba hatufanyi utani tunapounganisha ndoa au tunapounganisha mwanaume na mwanamke kuwa mke na mme. Hatufanyi utani. Tunakuwa na unaziri ambao tunakwenda kuufanya, ambapo mchungaji anakwenda kumuuliza mwanaume ya kwamba unampenda Mariamu awe mke wako wa kuishi naye katika ndoa au katika maisha yako. Na Yohana kama mwanaume anakwenda kusema ya kwamba nakubali kumpokea Mariamu kama mke wangu wa kuishi naye maishani mwangu. Sasa hapo kuna unaziri ambapo tunakwenda kuufanya, ambapo unazungumzwa hivi: utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza, utamtii na kumtunza katika magonjwa na uzima, na wanawake wengine wote utaepukana na wao, naye atakuwa peke yake siku zote mtakavyoishi nyinyi wawili. Mwanaume anafanya naziri, anasema ndiyo. Anasema ndiyo katika unaziri wake juu ya mwanamke. Vivyo hivyo mchungaji anamwelekea na mwanamke Mariamu, anampa swali, atampa swali, wapenda kuwa na mwanaume Yohana huyu awe mme wako wa kukuoa katika maisha yako ya ndoa? Na Mariamu atasema, mchungaji ataendelea kuzungumza, utampenda na kumheshimu na kumtii na kumtunza katika magonjwa na uzima, na wengine wote wanaume utaepukana nao, na utakuwa na Yohana peke yake katika maishani mwako. Na Mariamu atasema ndiyo, anafanya unaziri kwa mme wake. Kisha hapo mchungaji atawaruhusu washikane mikono wanaharusi au wanandoa, na mwanaume Yohana atazungumza, mimi Yohana nakupokea wewe Mariamu uwe mke wangu wa halali, na wa halali, mke wangu wa halali, kuwa nawe siku zote kutoka leo, katika hali njema au mbaya, katika umaskini au utajiri, katika ugonjwa au uzima, nitakupenda, nitakulinda siku zote utakapoishi, tutakapoishi sisi wawili. Hivyo nitakupa naziri yangu. Hivyo nitakupa naziri yangu. Anamvalisha pete, anampa naziri. Na vivyo hivyo na Mariamu naye atatamka kwa kinywa chake, atatamka na kupenda kutoka moyoni mwangu, nitakutunza, nitakutii, nitakuheshimu wakati wa magonjwa, wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa raha. Naye Mariamu kwa kinywa chake ananena, ataweka naziri kwa mmewe na kumvalisha naye pete. Na baada ya kumvalisha pete, utasoma katika kitabu cha Rumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10. Inasema, kwa sababu hiyo Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kumwamini kwa moyo wako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu uamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Kwa muungano wa moyo na kinywa unapokea nguvu, unapokea wokovu. Mungu anaoponya moyo wa uaminifu wa mtu kwa kile kitendo cha kujitolea. Mungu huitia hiyo kwamba ni ndoa na basi, ni ndoa basi kuunganisha wanahusika kwa njia ya kiungu. Na Mungu humvalisha kila mtu pete ya ndoa ya ulinzi. Ina maana unapokwenda kuzungumza ya kwamba nampenda na unafanya nadhiri kwake, utamtii, utamtunza kwa shida na raha. Ina maana mumeunganishwa. Sasa neno langu la mwisho, Biblia inasema hivi: kilichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Inamaanisha Mungu amekwisha kuibariki ile ndoa, iwe ndoa ya kimila, iwe ndoa ya serikali, iwe ndoa ya kanisani. Mungu ameibariki. Kwa hiyo kama Mungu amekwisha kuibariki, ameiunganisha. Hakuna mwanadamu mwingine wa kuitengua, wa kuisambaratisha. Wala hakuna mwanamume ambapo atamkataa mkeo, wala hakuna mwanamke ambao atamkataa mmeo, kwa sababu ametamka kwa kinywa chake, ametia nadhiri kwa mmewe, na mme ametia nadhiri kwa mkeo, ya kwamba nitakulinda wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati umaskini na wakati utajiri. Nitakuwa na wewe peke yako, na wanawake wengine wote nitatengana na wao. Ametia nadhiri. Na mwanamke naye ametia nadhiri, nitakuwa na wewe Yohana wakati wa shida, wakati wa raha, nitakutii, nitakuheshimu, yani kila kitu atafanya. Nitatengana na wanaume wote, nitatengana na wanaume wote, nitaambatana na wewe katika maisha yangu, ni wewe tu. Ina maana ametia nadhiri. Lakini mahali tulipofikia sisi wanadamu, tunakwenda kutengua manaziri tumeyatia kwa mwanaume au kwa Mungu au kwa mwanamke. Ina maana tunapotamka sisi wawili tunatia nadhiri mbele za Mungu ya kwamba sitakukataa na wewe hautanikataa. Kwa maana hiyo unapogombana, kwa sababu machupa yaliyopokuwa kwa ukaribu ni lazima yanagongana kwa moja au nyingine, lakini ukumbuke ya kwamba nilitia nadhiri ya kwamba simkatai kamwe, nilitia nadhiri ya kwamba sitamkataa mke wangu, nilitia nadhiri sitamkataa mme wangu, kwa shida, kwa raha, kwa taabu, sitamkataa, nitakuwa naye mwenyewe. Na jioni na mchana wa leo, Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Emedi na Mungu akubariki.